Yanga nimekuwa nikiifuatilia tangu nifahamu kuwa wananihitaji. Wana kikosi kizuri, ila nimeona kuwa katika eneo la ushambuliaji bado kuna tatizo, hivyo naiona kabisa nafasi yangu ya kucheza nikiwa kama mshambuliaji ndani ya kikosi hicho. Yanga nimekuwa nikiwafuatilia tangu nifahamu kuwa wananihitaji, wana kikosi kizuri, ila nimeona kuwa katika eneo la ushambuliaji bado kuna tatizo, hivyo naiona kabisa nafasi yangu ya kucheza nikiwa kama mshambuliaji pale. Ni kauli nzito kidogo. Ni kauli ambayo watu waliopo ndani ya kikosi cha Yanga lazima ashtuke kidogo, hasa wale ambao nafasi wanazopewa alafu wanashindwa kuweza kuzitumia. Sasa kauli kama hizi za wachezaji ambao wanatajwa kuweza kusajiliwa ndani ya Yanga zinaweza zikawashtua kidogo na wakahofia. Ni kauli ya moja kati ya washambuliaji kutokea moja kati ya klabu kubwa zaidi na anatajwa kuwepo kwenye harakati za mwisho za kuweza kukamilisha mipango yake ya kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria, na wazungumzia klabu ya soka ya Yanga katika nafasi ya ushambuliaji. Kumbuka kocha wa kikosi cha Yanga Nasreddine Nabi alieleza kwamba anahitaji nafasi za wachezaji watano, yani wasizidi wachezaji watano au sita kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikitoka, na miongoni mwa eneo lililotajwa ni eneo la ushambuliaji ambalo anahitaji kuweza kuliongezea nguvu kwa ajili ya msimu ujao. Na Yanga wanashiriki mashindano ya kimataifa msimu mpya ambao utaanza, kwa sababu msimu wa 2021 umeshakwisha kuweza kumalizika. Kwa tunaingia msimu wa 21-22. Safi, kama ulisha kusubscribe na kuambia asante, na endelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa hizi kila siku na kila wakati. Ila kama bado hujafanya hivyo, na kukumbusha sana, karibu sana hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali na kuweza kupatiwa kilicho bora zaidi, na huwezi kuzipata taarifa hizi zenye mwendelezo sehemu nyingine yote. Niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Dirisha la usajili liko wazi na vilabu vinaendelea kuweza kuchangamkia muda ambao wamepewa wa mwezi mmoja na wiki kadhaa hivi kwa ajili ya kuweza kukamilisha sajili au kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye timu zao. Yanga imepania kuweza kufanya hivyo pia kwenye usajili ambao unaendelea hivi sasa, na safari kama kawaida Engineer Hersi Said tunamuona akiendelea na kutalii bara la Afrika kama kawaida. Mshambuliaji kutokea nchini Congo Fiston Mayele ni miongoni mwa mchezaji anayetajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, na amesema kuwa ana uhakika wa kuweza kupata nafasi ya kwanza katika kikosi cha Yanga kwenye msimu mpya wa mashindano yatakayokuwa yanaendelea na timu hiyo ambayo itakuwa ina shiriki ikiwemo klabu bingwa barani Afrika, lakini pia mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na kombe la FA na mashindano mengine ambayo yatakuwa yakiendeshwa. Mayele ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa AS Vita ametajwa kuweza kumaliza hatua na taratibu zote tayari kwa ajili ya kuweza kujiunga na Yanga, na mwenyewe amethibitisha kutua hapa nchini Tanzania muda wowote kuanzia hivi sasa, kwa mujibu wa taarifa ambazo tuko nazo kutoka kwenye vyanzo ambavyo vina ripoti. Mayele amesema kuwa amekuwa akifuatilia klabu na kikosi cha Yanga na kusema kuwa anaiona nafasi yake ya kucheza msimu ujao, huku akikisifia kiwango cha mshambuliaji wa timu hiyo kwa hivi sasa anayefanya vizuri, amzungumzia Yacouba Songne ambaye amekuwa na performance nzuri sana ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Naweza kusema kwamba gari limeanza kuwaka. Fiston Mayele anasema hivi, namnukuu sasa kutoka kwenye taarifa ya chanzo ambavyo imeweza kupitisha kutoka kwenye chanzo ambacho kimeweza kupitisha taarifa hii. Anasema Yanga nimekuwa nikiifuatilia tangu niifahamu kuwa wananihitaji, wana kikosi kizuri, ila nimeona kuwa katika eneo la ushambuliaji bado kuna tatizo, hivyo naiona kabisa nafasi yangu ya kucheza nikiwa kama mshambuliaji pale. Amekiri na amethibitisha kwamba ndani ya kikosi bado kuna changamoto kwenye eneo la ushambuliaji na anaiona kabisa nafasi Akimalizana na Yanga atapata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi hicho cha kwanza. Anasema nimemwona mshambuliaji Yacouba Son katika michezo yao ya mwisho ambayo nimeitazama, ni mchezaji mzuri, lakini pia Mukoko Tonombe na Tuisila Kisinda ni wachezaji wazuri, naamini ni msaada mzuri kwa timu. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana Fiston Mayele, mshambuliaji huyo. Na Yanga wana uhusiano mzuri na klabu ya AS Vita, kama umekuwa ukifuatilia na unajua kuhusiana na hilo. Tuisila Kisinda ametokea AS Vita na anafanya vizuri pamoja na Mukoko Tonombe. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa na hakuna malalamiko wala hakuna manunguniko yoyote yale ambayo nimewahi kuyasikia wachezaji hao labda wakizungumziwa kwamba engineer amefanya mambo yake au kume changamoto na hivi na pale, hawajawahi kuzungumzwa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao usajili wao umeweza kuwalipa mpaka hivi sasa klabu ya soka ya Yanga, na wamemsajili tena Shaban Juma kutokea kikosi hicho hicho cha AS Vita, na sasa hivi anatajwa Fiston Mayele kutokea AS Vita huko huko. Na Yanga bwana amekuwa akitajwa kuhusika na wachezaji mbalimbali, lakini mwisho wa siku tunaona wengine wanasajiliwa na vilabu vya hapa hapa nyumbani. Yanga wananyang'anywa tonge mdomoni. Nafikiri kwa Fiston Mayele na uhusiano uliopo kati ya Yanga pamoja na AS Vita, mambo yatenda kuwa mazuri na dili litakamilishwa kwa wakati. Mayele bwana ni tegemeo ndani ya klabu ya AS Vita. Msimu uliopita, kwa maana msimu ambao umemalizika katika michezo ya ligi, alifanikiwa kufungia timu yake mabao 13 huku akiwa mfungaji bora namba 2 ndani ya ligi hiyo ya nchini Kongo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, mshambuliaji mzuri. Yanga wakilivalia njuga hili na kukamilisha mambo yaende freshi, tumtarajie kumwona ndani ya chama la Jangwani msimu ujao akikiwasha kama kawaida na Wakongo wenzake Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe pamoja na Shaaban Juma. Kwa hiyo tutarajie Yanga ambayo itakuwa ni ya tofauti sana. Goya Malko, big up sana kwako. Alafu pia Zerunamu na Jimba, big up sana kwako, mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV, amekuwa akitufuatilia kila siku kwenye taarifa hizi mbalimbali. Amina Msimbe anasema hata Kigoma mbona wengine wapo, yeye ni nani asisumbue, usajili uko wazi sasa, piga panga huyo. Nafikiri anazungumzia kuhusiana na issue ya mchezaji wa kikosi cha Yanga Michael Sarpong ambaye ametajwa kwamba aligomea kuingia kambini na maelekezo ambayo aliweza kuweza kupatiwa na benchi la ufundi. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi usajili kuhusiana na msimu mpya ndani ya kikosi cha Yanga? Unaonaje? Kipi nani aongezwe, nani apunguzwe? Jiunge pia kwa kusubscribe.